يا ربي بجاه النبي أزح الغمة، يا ربي بجاه النبي أزح الغمة.
قمرون قمرون قمر سيدنا.
Namshukuru Bi Mariam kwa maandalizi mazuri ya iftari ya leo na lengo kubwa kuwafutarisha watoto yatima. Kama tunavyojua watoto yatima wazee wao wamefariki, kwa hivyo na wao wanahitaji msaada ili kuona kama wazazi wao wapo. Kwa hivyo nimpongeze kwa Bi Mariam kwa ile alilofanya, alafu niwaombe Waislamu wengine nao kama sie basi tuandae kama haya ili kuwasaidia watoto yatima. Hao vijana hawana wazee sasa hivi, wazee wao wamefariki. Kwa hivyo mtu anataka kujisikia kama nani mwingine. Kwa hivyo nitoe nasaha kwa Wazanzibari na Tanzania kwamba tujikite katika kusaidia watoto yatima na wale ambao wana mahitaji maalumu, tujikite huko ili tutafute fadhila kwa Mwenyezi Mungu. Sababu hili tulifanya, tunafanya kwa maandalizi tunapokwenda. Muda si mrefu hapa mapito tunaelekea huko ambao kutoka kuna muda mrefu tunakaa huko. Kwa hivyo chumo liko hapa. Kwa hivyo niwaombe Watanzania, Wazanzibari kwamba tujikite katika kuwasaidia watoto yatima hawa. Hawana baba, hawana mama. Kwa hivyo tuwasaidie nguo, chakula. Kwa hivyo nasaha zangu kubwa kwa Watanzania hilo. Kwa kweli katika jamii yetu ya Kiafrika, ya Kizanzibari, ya Kitanzania, ya Kiislamu ni jambo ambalo halitakiwi manake. Sasa imefika muda wimbi liko kubwa. Sasa kama kubwa tunatakiwa tutulie ili turekebishe haya mambo yaondoke. Na urekebishaji wake unakuja kwamba hawa tunakaa nao tuwape elimu manake watoto na hao wakubwa tuwafahamishe, kwa sababu kila siku adhabu zinatoka na zinakuwa kali. Lakini leo ukisikia adhabu miaka 30, lakini siku ya pili yake unasikia kesi kama hiyo. Sasa mimi nafikiri hili tatizo manake. Kwa hivyo tutoe elimu kwanza ili kutibu hili radhi maana kuliko ili kutia ndani, maana kama unawafunga sawa, utegemee kwamba linapungua, lakini matokeo yake ukikaa huyu asubuhi unasikia leo huku leo huku. Kwa hivyo kuna kitu lana tukae tutoe elimu mapema manake kwa hawa watu ambao wanataka kufanya na walishofanya manake.
Kiukweli kama mwenyekiti wa umoja wa vijana, binafsi yangu nimefarijika sana kuona futarisho hili linafanyika katika wilaya yangu, hususani katika jimbo la Mpendae. Lakini pia nimshukuru Mwalimu Bi Mariam kwa kusubutu, kwa kuweza kuwafutarisha mayatima watoto. Hii ni kitu cha umuhimu wake, na inshallah Mwenyezi Mungu atamjalia inshallah kwa futarisho hili ambalo amelifutarisha. Ni wachache sana wenye moyo kama yeye. Lakini pia futarisho hili linaendana na masuala mazima ya kupinga udhalilishaji, kwa sababu tunaona dunia yetu ya sasa imeharibika. Mtoto yatima kama mtoto yatima ukimtenga kidogo pia inaingia kwenye masuala ya udhalilishaji. Lakini Mwalimu Bi Mariam amehakikisha watoto amewaweka pamoja na amefutari nao.
Skuli yetu inajishughulisha zaidi na watoto mayatima pamoja na maskini na wasiokuwa hao pia, yote ambaye si katika hao pia tunamkaribisha. Kwa hiyo sisi tumeona iko haja ya kuwafutarisha watoto wetu ambao tuko nao pale kama ni mayatima na maskini. Tumeamua kuwachanganya na watoto wengine wa mtaani ambao pia ni mayatima na maskini. Kwa hiyo lengo ni kuwachanganya watoto wetu ili waweze kujisikia na wao waweze kuona na wao ni pati ya jamii. Kwa hiyo tumefanya iftari hili si kwa sababu tu ya watoto ambao tuko nao pale, lakini watoto wote ambao wako katika jimbo hili la jimbo la Mpendae, tukishirikiana na Chukwani na Kiembe Samaki na Migombani. Kwa hiyo tumeshirikisha shehia nne za Migombani pamoja na Chukwani na Kiembe Samaki. Sadaka, wajitolee watu, sio kutoa ni moyo. Sisi katika ukitutathmini hatuna kitu, lakini tumeweza kufanya kitu. Alhamdulillah, kila mtu kajisikia ni pati ya jamii. Kwa hiyo ukiamua kufanya jambo, hata kama si tajiri unaweza kufanya jambo. Kwa hiyo tunawashajihisha na wenzetu pia wajitolee, na pia kama wana misaada pia na sisi watukumbuke. Tuko nao watoto pale mayatima na maskini inshallah. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Nitapendelea kumshukuru Bi Mariam kwa kutufutarisha siku ya leo, na nina furaha nimejisikia kama watoto wengine wanapojisikia pia. Jambo la kuwafutarisha watoto yatima ni kitu ambacho si lazima, lakini ni sadaka. Mwenyezi Mungu pia amesema Tufanye jambo hili kama sadaka.
Asante sana Miss Mariam kwa kutukaribisha katika iftari yako. Mungu akujalie, Mungu akupe amani. Amin, inshallah.
Mtazamaji wa Sajuki Online TV, leo tupo katika skuli ya Mpendae ambapo hapa kuna futarisho maalum kwa ajili ya watoto yatima, kwani yatima ni wetu sote, inatubidi tuwafariji. Mkurugenzi wa skuli ya True Vision School ameamua kuandaa futari hii mahsusi kwa ajili ya watoto yatima, ili mradi tu kuwapa na wao furaha, hamasa, vile vile kujisikia wapo huru kama watoto wengine. Na umepata kuona ni jinsi gani viongozi mbalimbali wamekuja katika futarisho hii na watoto ambao waliokusudiwa kufutarishwa ni jinsi gani wameichukulia futari hii na walifarijika kuhusiana na futari hii. Hii ni Sajuki Online TV, mimi ni Sabra Salum Haris, nyuma ya kamera Muzdalifat Ahmed. Nikusihi tu usiache kutembelea chaneli yetu ya Sajuki Online TV kupata mengi zaidi ambayo tunakuandalia. Nikutakie siku njema, kwa heri.